Wananchi wa mtaa wa Mtepwezi kata ya Likombe iliyopo Manispaa ya Mtwara Mikindani wamemuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mgogoro wa ardhi kati ya manispaa hiyo na wawekezaji wawili waliopewa kitalu kimoja. Wananchi hao walikuwa wameanza kulipwa fidia na mwekezaji wa kwanza. Hata hivyo, alipokuja mwekezaji mwingine katika eneo hilo hilo, ulipaji wa fidia ulisimama na sasa ni miezi miwili imepita bila suala hilo kupatiwa ufumbuzi. Wananchi hao wanaelekeza lawama zao kwa viongozi wa halmashauri ya Mtwara Mikindani ambapo wametoa viwanja vitatu kwa wawekezaji wawili tofauti, jambo ambalo limesababisha mgogoro huo. Katibu tawala wa mkoa wa Mtwara Ras Abdalla Malela alikiri kuwepo kwa mvutano wa eneo hilo la uwekezaji baina ya kampuni mbili ambazo alisema kilichofanyika awali, mkurugenzi alikwenda kuwashirikisha wananchi kupima viwanja ambapo walianza kupima kisha kufanyiwa tathmini.
Kampuni A ilikuja kutaka eneo, wakawapa bili, hiyo kampuni ikalipa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wakati mchakato huo wa malipo unaendelea, kampuni X nayo ikaja, lakini kampuni X ilienda kwa wananchi, tunatafuta eneo.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wananchi sasa, sisi tunalo hapa tena, mkurugenzi siku nyingi anatafuta mtu wa kuwekeza hajapata.
Mm.
By the time enda kwa mkurugenzi, bwana, tumepata mwekezaji, nataka tumuuzie eneo letu,
Mm. Mm.
na mimi nishapata pesa, kuna mtu ameshalipa. Hivyo na fanya mchakato, kwa sababu ile tathmini ya muda mrefu nataka tuihuishe kwa thamani za sasa,
Mm. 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 Mm.
sio? Unaelewa hapo eh?
Mm.
Ehe, na uzuri huyu aliyelipa pesa wala hakuwa anataka eneo lote, kuna viwanja vitatu tu, kiwanja namba 17, 18 na 19.
Mm. Mhm. Okay.
Naona eh?
Mm.
Alikuwa anavitaka na ndivyo alivyolipia.
Okay. Mm.
Na miongoni mwa hivyo viwanja vitatu si miongoni mwa vile viwanja vya wale familia ya watu wanne,
Mm. Okay.
sio? Unaelewa vizuri hapo?
Eh, nimekuelewa.
Si.
Mhm.
Sasa huyu mtu X
Mm.
anataka eneo na yeye kupitia kwa wananchi.
Mm.
Kwanza alikuwa anataka vile kufanya dhuluma fulani hivi, ila mkurugenzi akasema hapana, ile eneo mimi nimeshapata gharama, nimelipima.
Mm. Mm. Mm.
Wewe ili kulimiliki hili lazima upitie kwangu, mimi na wananchi wangu, mimi nawasimamia wananchi, tukupe gharama utulipe.
Mm. Mm. Mm.
Yule bwana alikuwa anataka kuwalalia wananchi wale. Mwanzoni alikuwa anataka kuwalipa kwa shilingi 1,000 si 950.
Mhm.
Kesi ikafika kwangu.
Mm.
Unaona, sasa yule mtu naongea naye alikuja ofisini kwangu na kwanza nikutanisha watu wote.
Mm. Mm.
Tumeongea kusema sasa, wewe haiwezekani kwa wananchi, ile eneo limeshapata thamani kwa sababu ya kupimwa, kwa sababu limepangwa, ndio maana unaona zuri.
Mm. Mm.
Lingekuwa halijapangwa ili usingeenda. Kwa nini hutaki kulipa kwa nini hutaki kumlipa mtu aliyelipa thamani hilo eneo?
Mm. Mm.
Unataka kuzunguka uende kwa wananchi?
Mm.
Sio, unaelewa eh?
Nakusikiliza eh.
Yaani kitambaa cha gauni ikishashonwa gauni linakuwa na thamani zaidi kuliko kibaki kitambaa kitupu.
Mm. Mm.
Sasa tumeongea pale ile bwana, sasa mimi huku gharama kubwa, ndio utaratibu wa kiserikali huo, sisi thamani hilo.
Mm. Mhm.
Kufikia wakati yule bwana naye akasema basi na mimi nitalipa gharama hizo hizo ambazo mnaziuza.
Mm. Mhm.
Akamwambia sawa, lakini kwenye hivi viwanja unavyotaka na mtu, mimi nitakachofanya nitakutafutia viwanja vingine karibu na hapo,
Mm. Mm.
tafutia. Hapana, mimi nataka hivi hivi, isiwe shida.
Mm.
Mimi nitaongea na yule mwingine aliyelipa
Mm.
kupata eneo, kupewa eneo jingine la ukubwa huo huo aliolipia,
Mm. Mhm.
na itakuwa biashara shindikana.
Imekwisha. Mm.
Kwa hiyo wakakubaliana hivyo, wakaondoka. Baadaye kwenda kule,
Mm.
yule bwana aliyelipia hela akasema mimi nimemaliza na nataka hapo hapo, sitaki kuhama.
Mm. Mm.
Yule mnunuzi mwingine naye akasema mimi sitaki eneo lingine, nataka hapo hapo.
Mhm.
Naye hataki eneo lingine, anataka viwanja hivyo hivyo vitatu.
Mm.
Lakini Wananchi nao wanaona kama vile huku vile mkurugenzi alichelewesha siku nyingi, na huyu amekuja kwa promise naye, sio kwamba tumemwona akashika hela kwa promise kwamba mimi nitalipa kwa kiasi hicho hicho.
Mm. Mm. Mm.
Nipeni ardhi. Kwa wananchi kama vile wamechanganyikiwa fulani hivi, kiamini kwamba huku ni red made, fedha ipo mkononi, huku mkurugenzi ndio story.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye mkurugenzi amelipa kati ya vile viwanja vitatu vimetoa na watu karibia 10 nafikiri, kama sikosei vizuri.
Mm. Mm.
Wamelipwa wote isipokuwa mtu mmoja tu amebaki.
Mm.
Huyo mtu mmoja yeye ndo anataka alipwe na huyu mnunuzi mwingine X.
Okay.
Si umeelewa hapo eh?
Mm.
Lakini sasa haiwezekani ile eneo lote labda siku ya mita 200 hatuwezi kuchukua tu siku ya mita 40 za kwako umpe mtu mwingine, atafanyaje hiyo kazi?
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe humiliki eneo lote, unamiliki siku ya mita 40 tu. Kwa hiyo ukubaliane na wenzako, kama wenzako tulivyowalipa, sasa tukulipe, yake tumpe mwekezaji wetu.
Mm. Mm.
X anashinikiza sasa, mimi pia niliomba ile eneo na niliongea na wananchi walikubali kunipa. Kwanza wewe mkurugenzi ushalirudisha ile eneo, lakini eneo lilirudishwa sio hilo,
Mhm. Mm.
lilirudishwa eneo lingine kwa wamiliki wengine, sio hao.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni tamaa tu za watu na watu wanaopenda kufanya migogoro migogoro na ugomvi ugomvi.
Mm.
Kwa hiyo sio kweli kwamba kuna watu wamerudishiwa eneo lao wanataka kuuza kwa mtu mwingine mkurugenzi anang'ang'ania. Hapana, waliorudishiwa wanajulikana, idadi yao wako wanne na eneo lao linajulikana, na waliuza kwenye hivyo viwanja nilivyokutajia namba 17, 18, 19, wengine isipokuwa mmoja sasa kama karubuniwa tengeneza mgogoro.
Mm. Mm.
Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Mtwara Danstan Kyobya alisema kama kuna wawekezaji ama wananchi wenye malalamiko ndani ya wilaya ya Mtwara afike ofisini kwake atamsaidia.
Wananchi wako wameleta malalamiko hapa.
Mm,
Hao wananchi wanatoka eneo linaitwa Mtepwezi.
mm, mm, mm,
Yes, wanasema kwamba walifanya fidia hapo ya kuyauza maeneo yao yale ambao mlitenga kama halmashauri kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda.
mm, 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 mm,
Sasa moja ya vitu wanasema kwamba walirejeshewa na halmashauri yale maeneo, lakini walipata mwekezaji kwa madai.
mm,
Huyu mwekezaji yeye alidai atawalipa square mita moja shilingi 3,000 badala ya 1,500 ile ya mwanzo ya tathmini ya kwanza iliyofanywa.
mm, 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 mm,
Wakasema sasa hoja ya changamoto wanayoipata ni namna ambavyo halmashauri inakuwa haiwapi nafasi sasa ili walipwe au wajue wanafanya nini.
mm,
Tukasema ni vizuri tukijiridhisha na nyie ili tujue hili swala kama unalifahamu limekaaje na pengine mmeshalisoti.
mm, mm, mm.
Tukasema ni vizuri
Waambie washauri waje kwangu tu kama wana changamoto, kwa sababu swala la uwekezaji na kila sehemu
okay.
inasimamia haki ya kila mwananchi. Kwa kama wana malalamiko na kama kuna mwananchi ambaye haridhiki na utaratibu uliotumika au ana changamoto, ofisi yangu iko wazi kama ambavyo umeweza kunitafuta, na kila mwananchi wa Mtwara anafahamu ofisi ya mkuu wa wilaya na jinsi ambavyo nasikiliza kero zao.
Sawa. Mm. Mm.
Upande wake mwekezaji wa makaa ya mawe kutoka kampuni ya Bora Pills Company Group Limited, Masud Mafta, alisema tayari ameingia makubaliano na kampuni mbili kutoka Poland na Marekani kwa ajili ya kuwauzia tani 365,000 za makaa ya mawe kila mwezi. Hivyo aliomba serikali kuingilia kati mvutano huo ili aweze kupata viwanja hivyo ambavyo ni kiwanja namba 17, 18 na 19 ambayo halmashauri hiyo imempa mwekezaji mwingine kinyume cha sheria.
Na watu wa Mtepwezi. Hatukujua huko, tulipelekwa na watu wa manispaa kwamba huku kuna viwanja ambavyo serikali imebadilisha matumizi kutoka kwenye makazi kwenda kwenye uwekezaji. Kwa hiyo tukapelekwa kule na wafanyakazi wa manispaa, na ndio waliita wenyeji wa hapo wakatuelekeza viwanja ndio hivi, lakini serikali haina uwezo wa kuweza kuwalipa fidia. Kwa hiyo nyewe mnaweza kuzungumza na wenye viwanja. Kwa hiyo kutokana na jambo hili ni kwamba tulikuwa tumesaini mkataba na meli yetu kuja kuchukua tani 65,000 ilikuwa iweze kufika hapa Novemba tarehe 3 mwaka huu.
Lakini kutokana na changamoto ambazo tumezikuta katika manispaa ya Mtwara, meli hiyo tumesitisha isiwezi kuja kwa muda wake ambao tayari wakuwa wameshalipia na kila kitu. Kwa hiyo watakuja pengine mwezi wa 12 ikiwa kama tunaweza kusaidiwa na serikali katika jambo hili, changamoto hizi ziweze kuisha ili meli yetu iweze kuja na kuchukua mkaa wa mawe. Mimi ni mmojawapo wa Tanzania ambao nimeishi sana nje kwa miaka mingi, na kule nilikuwa nimejifunza sana kitu gani ambacho ninaweza kuleta Tanzania katika uwekezaji ili tuweze kusaidia na ndugu zangu wa Tanzania, inufaishe Tanzania, serikali ya Tanzania pia na ndugu zangu wa Tanzania hapa. Lakini la ajabu ni kwamba mimi nilikuwa wa kwanza kabisa, kampuni yetu ilikuwa wa kwanza kabisa kufanya maombi ya kuweza kupata sehemu za kuwekeza makaa mawe, lakini imepewa kampuni kutoka nje ambayo kwa kweli haiwezi kuwa na haki mbele yangu ya mimi Mtanzania ambaye ni mzawa wa hapa. Nimenyimwa haki yangu, ndio maana mimi napenda au ninaomba serikali itusaidie, hususan Mama Samia na mamlaka zingine husika zitusaidie katika jambo hili. Sisi ni Watanzania na tunayo haki, tupewe haki ya kuwekeza nchini kabla ya mgeni yoyote ule. Kwa hiyo naomba mtusaidie, mtupe ushirikiano, mtupe msaada tuweze kufanikisha jambo letu hili. Katika swala hili la uwekezaji wa makaa mawe, tayari tumeshafanya mazungumzo na kampuni mbalimbali za uchimbaji ambapo tutakuwa tukinunua kwa makaa ya mawe. Lakini vile vile tuko kwenye mikakati kabambe ya kununua vitalu vya kuweza kuchimba sisi wenyewe bila kununua kutoka kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wadogo, kwa sababu mahitaji yetu hayawezi kukidhiwa kutoka nje kwa watu wengine, inabidi sisi wenyewe tukidhi mahitaji yetu. Kwa hiyo kwenye uwekezaji huyu tumesaini contract na wafanyabiashara wa Poland ambapo ni bilioni 1.8 za dola za Kimarekani. Hiyo ni kwa Poland. Pia vile vile tumesaini mkataba mwingine wa milioni 81, hiyo ni kwa Marekani. Kwa hiyo takriban kwa mwaka mzima kampuni itanufaika na bilioni 2.6 ambazo ni dola za Kimarekani, sawa sawa na trilioni 13 shilingi za Kitanzania. Na watakaonufaika na fedha hizo ni Watanzania kutoka sehemu mbalimbali, lakini hususan Watanzania na vijana kutoka Mtwara, ambapo uwekezaji huo utafanyika na mambo mengine tunaweza kusaidiana na jamii. Tutasaidia mambo ya jamii pale Mtwara ili waweze kunufaika na watokane na dhima ya maisha.
Mmoja wa wananchi katika eneo hilo, Ali Mbunda, alisema walifanyiwa tathmini mwaka 2016 kwa ajili ya kupisha eneo hilo kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Hata hivyo, halmashauri iliwaandikia barua kuwaeleza kwamba inawarejeshea eneo lao.
Tatizo letu Mtepwezi hapa tuliletewa wawekezaji mwezi wa 7 kupitia manispaa ya Mtwara Mikindani. Walivyokuja wawekezaji wakafika kwetu, wakaja na huyu msamini kwa jina anaitwa Kubingwa. Akasema nimpata matajiri, nimekuja kwenye eneo lenu. Walifikia manispaa, lakini kwa vile nyinyi mliomba barua na mmesharudishiwa maeneo yenu baada ya kukaa miaka 7 hamjalipwa, lakini sasa ndio maana mmepata fursa hii ya kuja moja kwa moja wawekezaji tumewaleta. Tukakubaliana nao, tukakaa nao, tukazungumza nao, tukafika mwafaka. Wakathamini baadhi ya maeneo. Baada ya pale wakaondoka. Muda wa kama wiki 2 au 3, wale wawekezaji wamerudi tena na kujipanga kuja kutia fedha kwenye akaunti. Basi siku wamefika wanataka kutia fedha kwenye akaunti. Bahati nzuri nilikuwa naenda kituo cha polisi nikawakuta manispaa. Wakamwambia bwana, sisi tuna tatizo, tumekuja hapa tunataka kuingiza pesa, lakini cha kushangaza tumeambiwa tukaonane na mkurugenzi. Basi haya, nendeni mkaonane na mkurugenzi. Kufika kwa mkurugenzi baadaye nikiwasiliana nao, wanasema kwamba mkurugenzi anasema sisi tumechelewa. Nikamwambia mmechelewa? Sisi tulishafanya uthamini baada ya kupita bomba la gesi, tumekaa zaidi ya miezi 3 miezi 4.
Tukalipwa pesa. Nyinyi mnachelewaje ngali hata mwezi mmoja hujaisha? Baada ya pale tulivyoliulizia tena kiundani, tukagundua kwamba huyu mkurugenzi amewageuza tena hawa. Ana mwekezaji ambaye anamfahamu yeye, wamekubaliana yeye bila kutukuta sisi. Baada ya hapo tunaambiwa kwamba tuna mtu mmoja anaitwa Alista. Ndo tulompa hayo maeneo, tukaambia Alista si hatumjui, hajaja kuonana na sisi. Baada ya pale mkurugenzi hataki kabisa mwekezaji wetu atuingizie pesa. Na sasa tuna karibu mwezi wa pili sasa hivi tunalumbana naye, hataki kutuingizia pesa.
Kwa upande wake, Zainabu Sudi mwenye umri wa miaka 65 na Saidi Njonjolo mwenye umri wa miaka 65 waliomba serikali kuzingatia migogoro hiyo inayoanza kidogo kidogo na kukua, na kwamba wana miaka mingi imepita lakini hawajalipwa fidia.
Sudi Sufu. Na eneo langu hapa nililodhulumiwa, nimepiga picha toka mwaka nilipiga picha, ipo jina lipo. Kwa hiyo hapo kila nikiuliza bado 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 bado, mpaka leo hii sijalipwa. Kwa hiyo mimi nimekaa tu hapa. Juzi anakuja yeye bingwa huyo, nikimuuliza, mimi sielewi, mbona kama jina lipo, kama halipo basi ngoja kwanza kuna nilelipa. Una maana kuna nilelipa hela bado kabla yangu mimi mwenyewe nilipiga picha na kuandikisha jina. Kwa hiyo mimi naona nimedhulumiwa. Kwa hiyo wamekaa mimi kubado tu ananiwa zangu wananipigia pini hii simu bado bado. Mpaka kustuka sasa hivi wakinikija hapa jina limeonekana. Sawa, njoo, haya nenda ka nani kafungua akaunti, nikaenda kufungua akaunti. Kwa hiyo hela yako itaingiziwa. Haya kweli mimi nikaibidi niende kule nikapiga picha nika nani kakae, nikaja kukaa. Kwa hiyo leo hii nakuja kuitwa kuja hapa, wanaambia eneo lile kuna le uziwa, kuna le uziwa amepewa hela, wewe bado. Kwa hiyo alipokuja mwenyewe wake muuliza, mama huyu mama unanijua? Yeye kweli nanijua. Ehe, sasa mimi ngoja kwanza tutaelewana. Tutaelewana kivipi? Ngojea tu hawa vijana ndio mimi walenihangaisha. Kwa hiyo kwanza wana eneo wakija kama ni eneo nitalipa basi tutakata, nikanipa huyu mama.
Na kupata malalamiko kwa wenzake ambao walifanyiwa tathmini hiyo 2016. Wakaniambia, bana, si dada yako? Ndio. Njoo msaidie ile sehemu ambayo yeye ndio tayari ushamfanyia usamini, kuna watu wamelipwa ile pesa. Bahati nzuri ndio ipata ile taarifa, na kulikuwa na kikao kinafuata baada ya siku mbili mbele. Nilifika maeneo nikakuta watu wa manispaa, sawa, akiwemo na msamini wa ile eneo. Nikaenda kumuuliza, huyu mama unamfahamu? Akasema mimi nafahamu. Ah, unamfahamu? Akataka kuleta kama ubabaishaji fulani hivi. Lakini baadaye akajistukia, akasema namfahamu mama huyu, mama nipiga picha pale kwenye eneo lake. Ah, lakini mimi sehemu nasema ile sehemu kuna watu mwalipa. Akasema wale watoto wamekuja mimi kuja kunidanganya, ila mchukua, lakini kuna sehemu nyingine wale pesa bado hatujawalipa. Kwa hiyo siku ikifika nitakata kule pesa, afu mama huyu nitamlipa. Nikamwambia kitu akiwezekani mpaka wao wapate pesa huko itakuwa lini? Na hapa leo ambapo ninaongea hapa, hiyo kazi na imefika tena leo. Wamefika hao hao tena, sawa? Hao ambao pesa aliwalipa kwenye eneo lile lile, wakasema sisi hapa ni eneo letu. Hii ni sehemu ya asili. Wenyewe hapa wanafahamiana, halina ubishi. Kuna wazee wamekwisha, wapo vijana ambao huyu mama wanamfahamu kwamba ni sehemu yake. Kwa hiyo ninaomba serikali huyu mama huyu wamsaidie apate pesa yake.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu Isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.